Hamjambo mtazamaji wa televisheni Muteba TV, karibu kuweza kuungana nasi katika taarifa zetu za habari katika lugha bora tukufu la Kiswahili. Taarifa yake Janvier Emmanuel Kaluya, tukaribishe kuweza kuungana nasi katika habari zetu za siku ya leo. Leo tumekuja kabisa kukuweka wazi kuhusu pesa milioni 4 ambayo inatolewa kila mwezi kwa faida ya wazalendo. Je, pesa hizo zinafika kwa walengwa? Leo tumekutanana na mbunge mchaguliwa wa Uvira Claude Misare Mugomberwa ambaye aliweza kuendesha kongamano kwenye jumba la mikutano la Mangwa mjini Uvira, huku akikutanisha ambapo aliweza kukutanisha baadhi ya viongozi wa wazalendo mkiwemo Alexi, pia kiongozi wa Radi ndiye ambaye anayesimamia wazalendo jimboni Kivu ya Kusini, na pia na Luvumbu Kibambala. Hawa walipata nafasi ya kujadili, je, pesa hizo zinafika kwa walengwa? Yote kabisa tumeyakusanya kile ambacho walichokizungumzia na kuomba mwanzo hadi mwisho uweze kwenda na sisi kupitia televisheni Muteba TV kujua pesa hizo, je, pesa ambazo zinatolewa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo milioni 4 ya kila mwezi kukizi shida za wazalendo, je, pesa hizo zinafikia wazalendo? Mimi ni mtangazaji wako Janvier Emmanuel Kaluya, niseme asante kuendelea kuwa pamoja nasi.
Nilisema Sarangwe alipita hapa akafanya vya kufanya, leo msimu kidogo, rais wetu akafanya pression kupitia diplomatie ambayo tunasema diplomatie agissante. Sarangwe hakuikala tena hapa, akatoka kaloko, si ndio vile? Alitoka kidogo kwa sababu objectif ya président de la République ni kusema Sarangwe atoke nchi yetu, kwa sababu sisi tunakuwa tunaona Sarangwe, tunaona M23, tunaona AFC, mais mwenyewe anapigana vita ni Mnyarwanda. Ni Rwanda ndio tunapigana naye. Mais Rwanda naye haiko yeye mwenyewe. Rwanda hana nguvu ya kupigana en réalité, hana nguvu ya kupigana na Kongo. Mwenye anapigana na Kongo ni ule mwenye anakuwaga na finance Rwanda. Mliona madrone, anasema madrone kamikaze. Rwanda anaweza kuiuza kweli, kisha Kongo ishindwe kuiuza? C'est parce que ile madrone kamikaze haiko Rwanda ndio anauza, anaendaka kuipokea sawa vile mnaonaka baréfugiés wanaendaka kupokea chakula, ndio gisi Rwanda. Rwanda hana dépense hata kidogo yenye anafanya juu ya hii vita ya Kongo. Ni wale wale babaye ile ile communauté internationale ndio inampatia kila kitu. Rwanda iko na nguvu kupitia wale babaye internationaux, lakini na sisi raia tuko na nguvu kwa sababu tuliwabloquer hapa, hawakuweza kuendelea mpaka Kinshasa. Si walikuwa wanakuja na moto ya mingi, lakini tulipambana nao, ijapokuwa kuko faiblesse kidogo kwa mambo yetu, ijapokuwa tuko limité par rapport ya logistique, lakini juu ya uzalendo tukasema kama tutaisha, tutaisha pia kuprotéger nchi yetu. Nina shukuru ama kuféliciter ndugu wazalendo. Wazalendo walitusaidia sana. Kisha chef de l'État kuinstitutionnaliser kizalendo. Mnaona kama wakati ya Kabila kama imani hawakuwa wanaweka mpepo nani mpua hapa, unaweka mpua wanaizola, lakini baba yetu Felix Tshisekedi Tshilombo aliinstitutionnaliser, alikubali wazalendo wafanye kazi kwa kusaidia nchi, na ndio maana walisimama eko, balikufa, balikatika migulu, lakini walisema juu ya nchi yetu tuko tayari kwa kila kitu. Tuwapigie mbele mkono. Tunasaluer comme population ya Uvira courage ya chef de l'État.
Chef de l'État wetu ni mwanaume, ni mwanaume kwa sababu alifanya masafari na masafari. Watu walikuwa wanajiuliza, asema huyu bwana yuko namaliza franga, eh? Yuko namaliza franga kuma voyage nini? Mais matunda tulianza kuiona. Mnajua si wenyewe tuko Kinshasa, wakati Sarambwe anafika Uvira, wenzangu walikuwa wanatuuliza bakole, bakomi wapi? Asema wanakuwa wapi? Asema na mandat yetu takuya mublange, wanasema wanakuwa Kalemie, wanasema wanakuwa, kila mtu alikuwa mu panique totale, ikuwe ba ministre, ikuwe ba député, batu yote walikuwa mu panique totale. Lakini baba yetu Tshisekedi alisema siwezi acha nchi yetu ya Kongo iende, na niko naona kama watanimaliza wanimalize kwanza. Na ndio maana leo Kongo ingali Kongo, ndio maana leo tungali tunapumua ni juu ya ule baba Felix Tshisekedi Tshilombo. Mnajua kama Felix malgré ma difficulté yenye alikuta kwa armée yetu, parce que alikuta armée Kabila ni mwenye kuizika. Hakuyapita masiku muliona jeshi yenye tulikuwa nayo. Walikuwa wanafanya nini à l'époque de Kabila? Kama titulaire iko mzalendo, adjoint wake iko ni mwingine mwingine. Wanafanya nguvu, wanamcréer problème, wanacréer titulaire problème. Juu ya nini? Ule asemo ndio agérer kama ni régiment wala région. Si mlikuwa mnaviona? Ndio maana mnakuta Bukavu aseme région iko gérée na commandant région ni wa ngambo ingine. Hapa kwa mlango mnakuta titulaire mwenyewe alikuwa pale, balimuita Kinshasa pour consultation, anafanya miaka 5 kule, ni ule mwingine mwenyewe kwa msimu ya Kabila ndio iko na gérer. Ndio maana walikuwa wanalalamika kila wakati armée iko infiltrée, armée iko. Juu ya nini? Mutapanga à la minute information ishafika kwa adui. Nani alikuwa anafanya vile vyote? Haiko siri, ni Joseph Kabila. Tulikuwa tunamsapoti hapa, tunasema, mnakumbuka mu 2006 alipata masauti za kifua hapa, eh? Uvira ilimchagua mbaya sana. Nani mwenye angekubali kama Joseph Kabila angejiretrouver Goma pamoja na M23? Nani? Nani? Hakuna mtu alikuwa anajua kama ni Joseph Kabila ndio alikuwa na appuyer M23. Hawakuwa wanajua kama wale wa viongozi wote wenye wiko kwa M23 ba kisiasa ni watu ya Joseph Kabila. Lakini kwa sababu nani wanasemaga Waswahili aseme inyumba yotakalala eh? Bandugu, kazi nzuri ilishafanyika. Nasema tulibloquer avancée ya M23. M23 hakuendelea, mais M23 alifanya semblant ya kujiretirer hapa kwetu Uvira, mais akaenda zunguruka, akapanda vilima, akaenda jiconcentrer wapi? Minembwe. Wale majeshi wote wa M23 muliona walikuwa hapa, wote biko concentrés Minembwe sasa, avec objectif ya kusema bajiorganiser à partir ya pale, banashuka Baraka na banaendelea na vita. Banasema jinsi Uvira kuko watu ya kichwa nguvu, kumbe tuwaache kwanza kule. Sasa tutakuwa tulisha wazunguruka, bataweka mikono yulu. Mnasikia akili ya adui? Banafika Minembwe, kitu ya kwanza banarudia ku projet yao ya zamani. Unajua ni projet gani?
Territoire ya Minembwe tangu 1981 banapambana pour que bapate territoire, banapiganisha lakini havibambi. Munajua kama kuko msafara yenye iliendaka Minembwe ilikuwa inaongozwa na ministre Azarias Ruberwa, ndio alikuwa ministre wa décentralisation ile wakati. Wakati alifika kule akasema occasion à ne pas rater, niache na installer bourgmestre. Ile ndio entité yenye balianza installer tu bourgmestre, alors que hapa kwetu tulipata macommunes, tulipata vile kama unaenda ngambo ingine muzingine ma province pengine walipata vile walipata macommunes, mais hapa kwetu ndio waliinstallaka bourgmestre Minembwe. Juu ya nini? Biko natafuta wapate territoire par force. Mais kwa sababu sisi tunaconstituer mur ku projet zabo, banapima habibambi, banapima habibambi, banapima habibambi. Ndio maana ile bulongo ingali yetu mpaka saizi. Munasikia kama sur terrain benye balifata radio ama benye balifata ma video, mwenye anasimamia opération saizi ya M23 Minembwe, unajua ni nani? Unajua ni nani? Moïse Nyarugabo. Ye peke ndio iko mu opération Minembwe. Salikuwa député entre guillemets wa Uvira. Saa hizi mlimuona iko kama kunani ku Point Zéro, anafanya na discours pale kuonyesha kama tuko na nguvu na tuko naendelea hadi Kinshasa. Bandugu, nchi ni yetu, hatupashi kucéder ku menace ama ku pression ya adui. Tunapaswa kubakia na position yenye tuko nayo. Rwanda itumalize kwanza mbele ya kumiliki Kongo. Mais tant hawayatumaliza, tutapambana hadi mwisho. Tunasema wazalendo wanafanya kazi ya mzuri, mapolisia wanapiganisha, jeshi inapiganisha, lakini kungali problème kidogo. Kama tuko nakuwa humiliés, wakati ingine tunapaswa kuambiana vérité, ni kwa sababu kuko problème ya gouvernance sécuritaire. Nilialika kiongozi wa RAD, sijui kama iko hapa, wala alipata instruction asubuhi. Nilimwalika juu ya nini? Kama muko nasikia wazalendo aseme wana ériger mabarrières za mingi kwa barabara, WLMC, surtout kwa mambo ya plein. Kama mnasikia karisasi kanalia kila wakati, c'est parce qu'il y a un problème sur le plan gouvernance sécurité. Franga ziko zinatoka kupitia huyu baba Tshisekedi Tshilombo, kuna franga ambazo zinatokaka za kusaidia bazalendo, mais biko wanazigérer mubaya. Ndio maana nilikuwa naita ule kiongozi wa RAD hapa atuambie, kwa sababu kule wanasema franga zinatoka. Kuna 4 millions de dollars yenye mulisikiaka kama inatokaka chaque fin du mois juu ya kuaccompagner wazalendo. Mais entre-temps huku wazalendo wiko wanalia. Ndio vile. Mnasikia bandugu? Kule mu rapport ya commission défense et sécurité balituambia wakati tuliposer question juu ya prise en charge ya wazalendo, Akatuambia kama kuko 4 millions de dollars yenye inatoka kila mwezi juu ya kugérer bazalendo. Nilikuwa napenda mkuu wa radi hapa atuambie nani mwenye anapokea zile franga na zinafanyaga kazi gani, na kama hazipataki ilikuwa tuvijue hapa, ilikuwa hapa hapa atuambie kama zile franga hawazionaki, kwa sababu kama anavidéclarer hapa publiquement, na mimi narudia kule naenda kusema video hii alisema ile 4 millions hawaionaki, ndio maana viko na kufa na njala.
Alexis Mwamba Dunia, niko mtoto wa General Dunia Lwendama, niko Mubembe na mwiko wa Wakasai. Asante. Naweza sema kuhusu 4 millions yenye Commission Ecofin ya Assemblée Nationale inasema inapatiaka wazalendo. Sisi kama vile wa représentants wa RAD Sud Kivu hatuipatake. Hiyo pesa hatuionake. Na kuhusu hiyo misaada yenyewe na kuyaka kutoka nafasi mbalimbali, nikiwaza wenzangu wazalendo tupo hapa, walituambiaka toro moya kusema 100,000 iko kwa gouverneur, 100,000 iko kwa commandant region. Tulijitolea kuwaona wote wawili walikaa na ile pesa. Ni kusema ile misaada mama Fifi Masuka anatumaka hatuipatake. Ndio kweli, na mama isikie kwenye wasikuwe wanatukulia hao jina ya kizalendo. Kuhusu mambo ya mapétroliers, benzetu bazalendo ndio tuliharibu mambo ya mapétroliers. Ifo kusema ukweli, bapétroliers walikuwa wanatuma makuta banacontribuer, lakini tuna chakula benzetu bazalendo, ikageuka pesa ya kufanya nayo kazi. Ya kwanza wakaingiza ubaguzi, huyo ni wa Uvira na huyo ni wa Fizi, ikaturegeza. Ya pili wakaanza nunua nayo manyumba na magari, wakasahau kama inatoka ni kwa ajili ya chakula, na wenyewe wa pétroliers wakakwazika. Lakini kama vile baba wa watoto tunaendelea kunégocier, na leo wanaitika kuturudishia. Na leo niko naongea hapa, nilisaini ku gouvernorat nikabeba 10 millions de francs congolais kuhusu ile cotisation ya bapétroliers. Leo nilisaini, nilikuwa na représentant wa General Ngoma Nzito, nilikuwa na General Kamama, nilikuwa na General Rene en tant que représentant wa General Yakutumba. Wote tulisaini pamoja na tukapewa 10 millions de francs congolais kwa kuonyesha alama ya kuitika, banarudisha kuanza kutupatia tena ile chakula na tutaitumikisha kiaskari, sababu tukienda kibaraza ile vitu itaharibika tena, ilitafuta uwa watu hapa Uvira. Kwa hiyo tunashukuru wa pétroliers kwa hiyo roho mwema walionyesha kwa kutupatia tena hiyo. Kuhusu mabarrières, batu banalalamika mabarrières mu RN5 Uvira Luvungi. Bamama mutusikie na bapapa, tulikuwa na barrières 19, tukenda vunja barrières 15, tukaacha barrières ine. Hiyo ine ni sababu ya njaa. Mutusikie mzuri, Tumbu yenye haikule haitaweza kazi. Hakuna bingwa wa njaa. Tuliacha barrière ine ni sababu ya kutusaidia mu structure ine. Wazalendo wote wa Uvira, Fizi, Itombwe tunakuwa tunajigabula mu structure ine. Structure yenye mimi nasimamia, structure ya General Kamama, structure ya Ngoma Nzito na structure ya General Yakutumba. Barrière ya Kawizi ni ya General Kamama na ba combattants bote na ba commandants force mule ndani. Barrière ya Runingu ni ya General Yakutumba na ba commandants force iko nabo mule ndani. Barrière ya Kasambura ni ya kwangu Alexis Mwamba Dunia na ba commandants force niko nabo mule ndani. Na barrière ya Kabunambo ni ya General Ngoma Nzito. Hiyo yote ni sababu ya njaa. Wakati tulitoka Baraka tulifika hapa, tulikuwa tunaanza pewa chakula kidogo kidogo na government kupitia region, hakukukuwa barrière. Lakini wakati balituima chakula, tukasema hatutaiba, tulombe hata kunjia pour que batusikilie huruma na ibagonge kumaro, baturudishe baanze kutupatia chakula, na sisi tunapanga kuua ile mabarrières zote. Wakati hivi banaitika kutupatia chakula, na sisi barrière tutaua, na benzetu tulishaongea, yule yote mwenye atakangala tutamfunga, serikali inamwamua. Ile inakuwa tracasserie ku population, na munaitika kutupatia chakula. Nikiwaza ile machache ni ile tulipenda kuwajibu sawa na ulizo yetu. Na kuhusu mambo ya referendum honorable, sisi wazalendo tuko nyuma ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
Ministère ya budget inajua. Na huwa wanatuambia kwamba kuna wanotable ambao huwa wanapewa zile franga na zinakuja kwa wazalendo, si ndio? Na hakikisha mbele ya serikali na mbele ya population yote ya Uvira, population yote ya province yetu ya Sud Kivu, ya kwamba hizo pesa ziko zinakuliwa huko huko Kinshasa. Honorable, na sio tu hii province yetu ya Sud Kivu, hata province ya Nord Kivu iko nalalamika vile vile, maana kila wakati tuko tunazungumza na wenzetu wanatuambia ya kwamba hizo pesa haziyafikaka huku mu province yetu ya Sud Kivu na Nord Kivu haziyafika. Stadili zile pesa msitafutie kule kule Kinshasa ndio kwenye ziko. Kwa kuongezea pale, wakati wanaposema kwamba wanatupatiana manotable ba province yetu ya Sud Kivu, manotable tunawajua. Wewe uko baadhi ya wale manotable, eske wanakupatiaka iko nani? Honorable Bitakwira iko parmi wale manotable, tuko na Amiri Kabaka iko parmi wale manotable, tuko na président wa assemblée kwa ile Aimé Boji ni mtoto wa province ya Sud Kivu, tuko na wanotable wengi sana na wengine hawa ambao ndio wanotable wa province yetu ya Sud Kivu. Ina maana zile pesa tuzitafutie kwenu nyinyi wa honorable, ndio wanotable wa Sud Kivu. Sikuna raia. Asante sana. Kwa hiyo question namaliza kuijibu ya kwamba tupataki kitu. Nitazungumza juu ya pétrolier. Ni kweli badada zetu, bamama zetu, badada zetu, ndugu zetu wanaochuuza essence walijipa moyo, wakasema ya kwamba wao wanafanya contribution kwa sisi wazalendo. Maana ukiangalia kiwango kenye mapétrolier wanatoaka kwa serikali yetu ya Kongo ni $600 ku citerne moja. Sasa wakasema kwamba tunaongeza inakuwa $1000 ku citerne moja. Okay, ile $600 ya serikali na ile $400.
Mwaka jana tulikuwa tunapata, lakini nafika hii mwaka tunakuwa hapa Uvira, gavana wetu akasimama hadharani, baadhi ya raia wa Uvira mlisikia na mliona kwa macho ya kwamba zile pesa hazitakuwa tena zinatoka kwa wazalendo, zinaenda zitafanya kazi sijui kwa government, sijui wapi na wapi. Na ile sisi wazalendo katuuma moyo sana, tukataka tufanye bras de fer, wakasema ya kwamba bataleta waibu, tutapambana nao. Sisi wazalendo kama vile mnatujua, hatukuingia uzalendo juu ya pesa, hatukuingia uzalendo ya kwamba tupigane na jeshi letu la FARDC. Hapana, tukanyamaza kimya. Mheshimiwa, mpaka hii leo hizo pesa ziko zinakuliwa na gouvernement. Tunakutuma wewe kama vile mwanabunge usimame na ufike pale uambie wakupatie hesabu ya kamio zenye zishaingia tangu mwezi wa pili, sio tulifika hapa mpaka hii leo zile pesa wakukabidhi nazo kama elite peuple, alafu tuletee sisi wazalendo. Afike kule kwenye ngazi za juu, awaambie ya kwamba tunaomba sisi wazalendo prise en charge totale. Waza msikie. Tunaomba prise en charge totale, yaani kuanzia kudawa, kuanzia kuchakula, kuanzia kurisasi, vyote vyote, kwa sababu tuko tunapigania nchi yetu ya Kongo. Wasiweke ubaguzi, maana jeshi letu la FARDC haiko wao ndio wanapigana tu, na sisi tuko kwenye shamba la vita. Kwanza sisi ndio tunabakiaga mfura na tuacha wanakimbia. Sisi ndio tunaanzaka hapo kumaliza ni sisi. Wao tu wanakuwaka tu hivyo, isipokuwa tu ni jeshi la Ibu yenyewe mliona yenyewe tuko nao bega kwa bega, nao wale ni wazalendo. Hapana, wengine wa Getare wakifika Uvira ni kupiga masasi tu, watu wote wasambaratika. Deuxième recommandation yetu ni kusema ya kwamba yeye honorable aende afanye enquête juu ya ile 4 millions yenye iko natoka, kisha atuletee majibu hapa Uvira. Troisième recommandation, vile vile afike gouvernorat awaulize ile $400 ya wapétroliers inaendaka wapi? Wazalendo mbona wako njaa? Wewe ni mwanabunge, bakupatie mapreuves kumeza jinsi wanapatiaka hiyo chakula au hapana, nyamba nyamba bazilete. Adui iko Kageregere, adui iko hapa juu ndani Bijombo, adui iko Minembwe. Naweza mliona wakimenya pamoja wengine watu walikusanyika Minembwe, wakageuza Minembwe kuwa ni territoire ya Haut Plateau. Ile mambo ambayo tulipigaga na kizazi na kizazi haitafika. Sasa wewe unaenda kuungana na wale, kwa sababu wale waopoza wote ni wa M23. Unaenda kuungana nao, asema utakuja fanya marche hapa Uvira, tutakupiga mpaka utatakana.